Wow, IPM niko tena na wewe hapa, na leo nahitaji tuzungumze na wewe juu ya topic inayosema kwa nini watu wengi hawadumu katika utajiri. Kwa nini watu wengi hawadumu katika utajiri? Usiondoke hapo, hii ni topic muhimu sana ambayo itakusaidia. Sasa watu wengi hawadumu katika utajiri ni kwa sababu hawajui namna ya kuutunza utajiri. Utajiri unatunzwa. Vitu vinatunzwa. Mungu akikupa vitu lazima uvitunze. Sasa watu wengi hawajui namna ya kumaintain au kumeasure. Hawaelewi. Na kwa sababu hawaelewi ndio maana wanapanda alafu wanashuka, alafu wakishashuka inakuwa ni changamoto tena kupanda. Ni vizuri muelewe, Mungu hawezi kukupa fursa milele. Kwa kile unachopewa Mungu anategemea ukiona unakitunza. Huwezi kupewa mke alafu ukawa humtunzi ukategemea atakuwa smart siku zote. Lazima atachakaa. Huwezi kuwa kijana unayevuta masigara, unavuta mabange, mashisha, makonyagi, mavitu makali. Yaani kila bidhaa wewe unafakamia, pombe zote unachanganya, unakunywa, alafu ukategemea figo yako itakuwa salama. Kwa ni lazima unapopewa afya na Mwenyezi Mungu uitunze. Na moja ya utajiri mkubwa ni kutunza afya, kwa sababu watu wengi wamefilisika kwa sababu wamedharau afya, wamedharau afya walizonazo, wamedharau afya walizonazo wakihisi kwamba pesa ndio ya kutunza. Kumbe la kwanza ni kutunza afya na akili. Unapojitunza wewe, manake wewe utakuwa na uwezo wa kutunza kile ulicho nacho. Sasa kwa nini wengi wanashindwa kudumu katika utajiri? Siri namba moja inawafanya watu wengi wanashindwa kudumu katika utajiri ni kushindwa kujua au kuthamini sosi ya utajiri walioupata. Unatoka wapi? Unataka nini? Na hautaki nini? Ni lazima ujue mume uliyempata kwa dawa, usiziache dawa. Sio jambo zuri mtumishi wa Mungu kushauri hivyo, lakini lazima nikwambie ukweli, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulijitafuta. Huwezi kuvua nguo pembezoni mwa mtu alafu ukashindwa ukawazuia vijana wa kihuni wasikurushie maji. Ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima tujue utajiri wako uliupata kwa njia ipi, sababu ya kuupata ilikuwa ni nini. Kama umeupata kwa damu kwenye juu ya kaburi, usiache kufanya damu juu ya kaburi, kwa sababu ndio ulipopata huo. Kama uliupata kwa dhuluma, ili uendelee kudumu lazima udhulumu. Kama uliupata kwa ajili ya nafsi ya mtu, inabidi umjibu Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu nilipata kwa nafsi ya mtu, kwa sababu inategemea wewe uliupataje huo utajiri ulionao. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kudumu katika utajiri. Namba 1, kutunza agano. Mwanadamu wa kwanza Adam na Hawa alishindwa kudumu katika bustani ya Eden ni kwa sababu ya masharti. Na watu wa Mungu lazima hapa ni kidogo niwaeleze mambo mazito kidogo. Masharti ndio yanafanya watu wengi washindwe kudumu katika utajiri. Masharti. Na hakuna mganga yoyote duniani anaweza kukueleza ukweli wa masharti anayokupa. Ndio maana wengi wao wanaambiwa beseni hilo hapo, shika kisu, choma kwenye mti. Ukifika nyumbani, ukikuta chochote kile, usireact. Kama ni msiba, usilie. Kama mtu anaumwa, usihuzunike. Alafu anafika nyumbani, anakutana na msiba. Na wanashangaa ndugu yao ali kwenye msiba, wala hajali tena, hana mudi ya huo msiba. Anaendelea mambo yake kwa sababu ndicho alichokikuta. Hakuna mganga anakueleza ukweli juu ya masharti anayokupa. Anaweza kukueleza tu juu juu, lakini hawezi kukueleza ukweli. Nyoka anayekupa ukae naye ndani ya nyumba, huyo nyoka hawezi kukupa ukweli wa huyo nyoka amepatikanaje. Huyo jini unayepewa kwamba chumba hiki kisafishe, asiingie mtu yoyote. Yako masharti magumu. Yako masharti mtu anapewa nyoka kwamba huyu nyoka utakaa naye chatu, sio nyoka vidogo hivi, chatu. Kazi yako ni kumpa chakula. Yako masharti unapewa. Sasa huyo nyoka sometimes unaweza ukashangaa huko chumbani, unashangaa nyoka yuko katikati ya kitanda na hutakiwi kumpiga, hutakiwi kukasirika. Kwa nini yuko juu ya kitanda? Anakufuata tu, anapanda juu ya kitanda chako na uko na mke wako. Ndio maana ni vizuri sana unapoamua kuwa tajiri, mshirikishe mwenza wako huo utajiri ulionao.
Watu wengi wanafilisika au hawadumu katika utajiri kwa sababu wanakuwa wasiri, yani hawaelezi ukweli wake zao. Lazima mueleze mke wako, kwa sababu mke wako atakusaidia kuhandle situations zinapotokea. Kwa mfano kama hivyo umepewa utajiri wa tunaita ndagu, si ndio? Nyoka labda cobra, chatu umepewa. Alafu katikati ya usiku chatu anaonekana yuko kitandani, au mke wako aone amezungukwa na chatu katika kitanda, unafikiri atafanya nini? Ataongea nini? Ataweza kukaa kimya? Kwa ni vizuri sana unapotaka kufanikiwa katika maisha, make sure mke wako anafahamu, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Yako masharti magumu wenzetu wanapewa. Wako watu wanapewa simba aishi naye. Wako watu wanapewa masharti ya kulala na mama yake mzazi. Unafikiri kuna baraka hapo? Wako watu wanapewa masharti. Kuna mmoja alikuja kwangu akaniambia nimsaidie kumuondolea hayo masharti. Na amefanikiwa, ni tajiri mkubwa sana. Amepewa kitanda cha msolwa, hizi kokoto nyeusi. Kwa hiyo yeye analala juu ya msolwa, analala juu ya kokoto. Alafu ni marufuku kutoa hela saa 12 jioni. Yaani ikifika saa 12 hatakiwi kutoa hela, hata aumwe mama yake mzazi, hata aumwe baba yake, hatakiwi kutoa pesa baada ya saa 12 tu jioni kufanyaje? Kufika. Hata aumwe mwanaye mzazi, hata aumwe yeye mwenyewe, haruhusiwi kutoa fedha baada ya saa 12 kupita. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba yako masharti mengi watu wanapewa. Wako watu wanaambiwa kawalawiti vijana, tembea na vijana ndio utajiri wako utafanyaje? Utajiri wako utafanyaje? Utakuwa. Masharti hayo. Sasa mtu anakwenda anasikiliza mawaidha, anasikiliza mahubiri, inafika hatua anakuwa anajihukumu, anaona kwani nikiacha kufanya hivi kitatokea nini? Unashangaa anaacha kuwalawiti mabinti vijana, utajiri unafilisika. Kwa nini? Kwa sababu kila utajiri una masharti, na ukiliacha sharti lazima mambo yaharibike. Mwenyezi Mungu aliweka masharti kwenye bustani ya Eden kati ya Adam na Hawa. Akawaambia miti ya matunda yote mnaweza mkala, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, kwa maana hakika siku mtakayokula hakika mtakufa. Kwa hiyo Mungu aliwapa ruhusa wanadamu kwenye bustani ya Eden. Ndani ya bustani ya Eden kulikuwa na mambo manne: dhahabu, kulikuwa na mto, kulikuwa na ardhi na madini. Elewa vizuri, na wanyama. Yaani kulikuwa na bata, kulikuwa na furaha, utajiri umewazunguka, lakini akawapa sharti, msile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa maana siku mtakayokula hakika mtakufa. Kwa katika utajiri wote duniani lazima kuwe kuna masharti. Yako masharti mengine wenzetu wanapewa huko upande wa giza ya kulala na mama zao. Yako masharti mengine, kila mwaka ndugu yake anatakiwa afe. Kala watoto kamaliza, kala mke wake kamaliza. Sasa unabaki ndugu. Unashangaa kwenye familia yenu kila mwaka mtu anakufa. Kila mwaka mtu anakufa, alafu kafanikiwa peke yake. Peke yake kafanikiwa, lakini ndugu wanaisha. Hayo ni unaitwa utajiri wa aibu, ambapo nitakupa andiko hapo linaloelezea masuala ya utajiri wa aibu. Lakini pia yako masharti watu wanapewa. Hatakiwi kuwasaidia ndugu zake. Yaani yeye anapewa masharti kwa bwana, wewe utapata mali, lakini katika mali zako utakazozipata ni marufuku kuwasaidia ndugu zako. Saidia mtu yoyote yule, lakini usije kumsaidia mama yako wala baba yako wala wadogo zako wala dada zako. Usimsaidie mtu anaitwa ndugu. Ndio maana leo hii unaweza ukakuta jamaa amefanikiwa, lakini ndugu zake wote wako chini. Anasaidia watu baki, lakini ndugu zake anawaona anashindwa kufanya, kwa sababu sio yeye, si kwamba ana roho mbaya, bali masharti aliyopewa hayatakiwi hela yake kufika kwa ndugu zake. Na siku atakayojaribu kufanya hivyo tu, mabalaa yatampata, ataanza kuoza. Yako masharti mengine watu wanapewa ya kuoza mwili. Unakuta mtu ana kidonda ndugu, nafikiri unakifahamu kidonda ndugu, akiponi. Yaani ana kidonda, wengine wana vidonda kwenye mapara. Unakuta muda wote jamaa anavaa kofia, kumbe kapewa zawadi ya kidonda na kinatoa funza kwenye kichwa. Huo ndo siri ya utajiri wake. Lakini wako watu wengine wamepewa masharti kwamba hatakiwi kuishi na ndugu katika nyumba yake. Ndugu hawatakiwi kufika nyumbani. Yako masharti kama hayo magumu sana. Kwa hiyo masharti mengine kama hayo, mtu analala juu ya kokoto pale kwenye kitanda. Wako watu wamepewa utajiri, lakini wamepewa masharti ya kutembea peku, ya kuwa rafu.
Huyu jamaa si ni tajiri wa mabasi fulani huyu, mbona anatembea hivi? Kumbe kapewa masharti ya kuwa rafu, ya kuwa kama kichaa, kwa sababu masharti yanamtaka hivyo. Wenzio anapendeza, yeye anashindwa kupendeza kwa sababu masharti yamemtaka hivyo. Lakini uko utajiri wa miaka, uko utajiri wa miaka, unapewa bwana, wewe utajiri wako utadumu ndani ya miaka 3. Wewe utajiri wako utadumu ndani ya miaka 7. Wako matajiri walikuja hapa Tanzania katika nchi yetu, walikuwa matajiri, lakini miaka 7 ilipofika walifilisika. Wako matajiri wa mabasi waliwika ndani ya miaka 8 wakafilisika. Wako matajiri wa maroli waliwika ndani ya miaka 12 wakafilisika. Wako matajiri waliwika miaka 3 tu, baada ya miaka 3 utajiri wote ukafilisika, kawa kama chizi anatembea peke yake anaongea. Kwa hiyo kila utajiri una masharti. Lakini sasa nini kitakachokusaidia wewe kama mtu wa Mungu kuepukana na haya mambo magumu ambayo yanakosti? Yanakosti, watu wanatoana kafara, watu wanafanyana mambo magumu, watu wanafanyana misukule, wako watu wanafanyana vitu vibaya. Lakini kwa nini usiamini kwamba Mungu ana uwezo wa kukusaidia wewe? Mungu ana uwezo wa kukupa utajiri usiokuwa na aibu na maisha yako yakawa vizuri. Mungu ana uwezo wa kukupa utajiri usiokuwa na aibu, kwa sababu maandiko yanasema Mungu anao utajiri usiokuwa na aibu. Utajiri unaitwa utajiri wa heshima. Lakini kama jinsi ambavyo tulikuwa tunazungumza, tulikuwa tunazungumzia kuhusu kwa nini watu wengi wanashindwa kudumu katika utajiri. Hizo ndo siri ambazo nilikuwa nakupa. Mojawapo ni masharti magumu. Masharti yanakuwa ni magumu, mtu anavumilia mpaka inafika hatua mtu anashindwa, na anaposhindwa, usisahau shetani alikuja ili aibe, aharibu, achinje na auwe. Hawezi kukupenda shetani siku zote, lazima atakubadilika. Huo ndio mchezo wake. Shetani hajawahi kuwa mwaminifu hata siku moja. Atakwambia fanya hiki, fanya hiki, mwisho wa siku utakwenda, itafika hatua, sababu ndogo tu. Kuna mmoja alikuwa masharti kule Mwanza, aliambiwa usilale na mwanamke yoyote isipokuwa mke wako. Toka alipopata mali, wanawake walikuwa wanamiminika wa aina zote, Waarabu, wa Tanzania, Wanyarwanda, yani hajui wanatoka wapi, wanamfuata. Wanawake wanamfuata, akashindwa kuvumilia kijana wa watu yule, akaenda alikuwa amepewa utajiri wa madini, akaenda akafanya mapenzi na dada mmoja. Kuanzia hapo akasikia basi limeungua, roli limeungua, alikuwa na meli, boti zile za kuvua, boti zote zimezama, vitu viliharibika. Ndani ya wiki moja maisha yake yaliharibika, aliibiwa, yani kila kitu, akafilisika. Ikabidi arudi kwa mganga. Mganga akamwambia inabidi sasa tukupe utajiri wa miaka 4, utatajirika ndani ya miaka 4 tu, alafu utafilisika. Ndipo akaona video yangu Instagram, akanitafuta. Leo tunapozungumza ana bilioni 2 za Tanzania, na Mungu anamsaidia, anaendelea kufanikiwa, anaendelea kupanda kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu nilimpa kanuni ya kuchinja. Kama baba yetu Ibrahimu alivyotajirika, utajiri usiokuwa na aibu, utajiri ambao unadumu milele. Kwa hiyo watu wa Mungu, topic hii ilikuwa inaelezea ni namna gani ambavyo watu wanafilisika au hawadumu katika utajiri, ni kutokana na kushindwa masharti yaliyo magumu. Lakini yako masharti unayopewa unapopata utajiri. Kwa mfano, utajiri wa kimungu unaweza ukajiwekea kwamba kila miezi 3 mimi nachinja. Alafu ukichinja, nia unayoiweka Mungu akutajirishe, alinde utajiri wako. Then nyama ile lazima wale maskini na yatima. Sasa mtu unakuta miezi 3 imefika, 4 imefika, anatajirika, anamsahau Mungu. Anamsahau Mungu. Anasahau kwamba Mungu ndiye alimpa huo utajiri. Na tumesoma maandiko hapa, tumeona kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako. Mungu anataka umkumbuke, yaani hataki umsahau. Sharti la utajiri wa Mungu, Mungu hataki umsahau. Ndio masharti yake.
Yaani sawa sana wenzetu wanapopewa kobra kwamba shika chatu huyu, kila saa 3 usiku lazima umnyweshe lita 2 ya maziwa. Na jamaa kafuga ng'ombe sehemu mbalimbali, lengo kumtunza chatu wake kwenye chumba alichopewa, kwamba kila saa 3 lazima huyo chatu anywe maziwa lita 4, tena maziwa ya ng'ombe. Anahakikisha kwamba ni lazima afanye hivyo. Ndio maana hawa watu hawasafiri ovyo ovyo, kwa sababu wana viumbe walivyoviweka katika nyumba zao vinavyowawezesha kuupata utajiri. Kwa na Mungu ni zaidi. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa au hawadumu kwa sababu utoaji wao ni wa mashaka, wanatoa wanavyojisikia. Mtumishi wa Mungu anaweza kukupa agizo, fanya hiki. Mtumishi wa Mungu bwana, mimi siwezi kutoa mbuzi 7 bwana, mimi nina mbuzi mmoja, na anajua kabisa ni maisha yake. Hasa kwa udhaifu wa watumishi baadhi yetu tunajua basi sawa, fanya tu hivyo hivyo. Mwisho wa siku hamna linalotokea, anaonekana Mungu ni muongo. Kumbe Mungu ni Mungu wa kanuni na ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo sharti la Mungu ili usishuke katika utajiri uliopewa na Mungu ni lazima ukumbuke. Anasema utanikumbuka, utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndiye akupaye nguvu. Utajiri, hakuna utajiri bila power. Lazima iwe na nguvu, inategemea hiyo nguvu wewe umeipata wapi, lakini lazima kuwe na nguvu. Utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu ya kuupata utajiri. Kuna utajiri wa heshima na kuna utajiri wa aibu, lakini mwisho wa siku lazima iwepo nguvu. Kwa hiyo Mungu anataka umkumbuke yeye, na ukimkumbuka yeye utawakumbuka masikini, utawakumbuka yatima. Sio dhambi kuwa tajiri, lakini utajiri wako ni lazima uwasaidie masikini, uwasaidie yatima, uwasaidie wajane. Siku moja Yesu alikuwa anapita, akamwona tajiri mmoja, akamwambia, Bwana, yule tajiri anamueleza Yesu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, unazijua amri? Akaambia, hivi vitu vyote hivyo mimi nimevifanya toka utotoni. Akaambia, sawa, inakupasa ufanye jambo moja, kauze mali zako, kawape pesa maskini. Akaambia, unajua sisi matajiri na naambia, unaona sasa ni vigumu tajiri kuingia mbinguni, ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kulikoni tajiri kuingia mbinguni. Unafikiri kwa nini huyu tajiri hakupaswa kuingia mbinguni? Amri anazishika. Tatizo sio wokovu, ndugu yangu. Tatizo sio kusali, tatizo sio kunena kwa lugha, tatizo ni kufata kanuni za Mungu. Mungu anataka nini? Masikini mnawafuata, wajane mnawashika, masikini mnawaona au mnawaacha? Sadaka hadi mchungaji yote, topic inayofuata hiyo. Lakini lazima watu wa Mungu muelewe kwamba utaupata utajiri, utapata maisha mazuri, lakini Mungu hataki usahau agano. Hakuna utajiri bila agano. Hakuna utajiri wowote duniani bila agano. Kwa hiyo hata Mungu pia anataka afanye agano na wewe, yani mkubaliane kwamba ukizingua na kufilisi. Ndio maana wenzetu kule kwa waganga ukikosea masharti utajiri unaisha. Ndio maana mtu yuko tayari amweke msukule mtoto wake ili utajiri ufanyaje, uendelee. Sasa sisi huku kwa Mungu hakuna hayo masharti, hakuna huo ushetani, hakuna kuua mtu, hakuna kumfanya mtu msukule. Lakini Mungu anachotaka, anapokubariki, anapokutajirisha, usimsahau huyu tajiri. Angalia anamsema, nimeshika amri maisha yangu yote. Yesu akamwambia, imekupasa ufanye kitu kimoja, uza mali zako zote, kawape hela masikini, kwa sababu anajua huyu toka utajiri wake aupate hajawahi kupeleka kwa masikini. Kwa Yesu alijumlisha utajiri wake wote akawape masikini kama ataendelea kuwa tajiri, lakini akashindwa. Na kwa sababu ameshindwa, Yesu akamwambia ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano kuliko ni tajiri kuingia mbinguni. Kwa hiyo tajiri sasa, ili aingie mbinguni, anatakiwa afanyaje? Anatakiwa asaidie yatima, asaidie wajane, asaidie masikini. Na wako matajiri katika nchi yetu hapo, mmoja alikufa, masikini walimlilia sana. Kwa hili inaonyesha namna gani alikuwa na mchango na hao masikini. Kwa unaweza tajiri ukaingia mbinguni, lakini utajiri wako lazima uwe ni utajiri wa kuwasaidia watu. Sasa unamtoa mama yako, hela yako ale nani? Unamtoa baba yako mzazi msukule, hela yako ale nani? Unamtoa dada yako, mdogo wako, kijana wako, unataka hela ale nani? Unamtoa mke wako, unataka huo utajiri ufurahi na nani? Kwa sababu furaha ya tajiri Ni kula na ndugu zake na watu waliomzunguka na jamii yake na masikini, na kwa masikini ndio kwenye baraka. Mungu hataki sadaka ipelekwe kwa tajiri. Mungu anataka sadaka ipelekwe kwa masikini, kwa sababu masikini ni wa Mungu na masikini wana shukurani, masikini wanashukuru. Masikini hata ukimpa 10,000 anakuambia asante, ila ukimpa mtu mwenye milioni 10,000 hakuelewi. Huyu jamaa ananichezea, ana masiara mimi huyo, Sasa 10,000 ya nini? Lakini ukimpa masikini 10,000 anaiona kama milioni 10. Ndio maana tunapeleka pesa kwa masikini, tunapeleka kwa wajane, tunapeleka vyakula, tunapeleka unga, tunapeleka mchele, tunapeleka sukari kwa masikini, kwa sababu tunaamini masikini wana shukurani, na wanaposhukuru Mungu aliyewaumba anatuona na sisi tumetenda wema kwao, lazima Mungu anatubarikia. Kwa hiyo watu wa Mungu, ziko sababu nyingi zinazoweza kumfanya mtu akapoteza utajiri. Pointi yetu, kwa nini watu wengi hawadumu katika utajiri? Viko vitu vingi sana. Kujisahau katika masharti. Pointi ya pili, kutotambua utajiri huo amekupa nani. Lakini pointi ya tatu ni kuanza kutumia utajiri wako kunyanyasa watu. Yaani Mungu amekupa utajiri, lakini unatumia fedha Mungu alizokupa kunyanyasa watu. Zinakuwa kama fimbo ya kuwaonea watu wasiofaa. Mungu anaangalia kwa jicho la tofauti, anakupiga. Mungu anataka utajiri wako unufaishe watu. Watu wa feel proud wanapokuona. Brother amekuja bwana, dada amekuja bwana, sister amekuja bwana, bro amekuja leo bwana. Yaani watu wafurahie uwepo wako, sio watu waogope uwepo wako. Na watu wengi wanajisahau. Unapokuwa tajiri tayari unamchukua maskini ya mtu, unampeleka kituo cha polisi, unatumia fedha zako, unamweka ndani, unamuonea, unamfunga jela. Yule ana familia, yule ana mama, yule ana baba, anavonung'unika. Lazima brother, siku moja upigwe pigo kubwa sana. Ndio maana matajiri wengi hawana furaha, kwa sababu wanaonea watu, na Mungu ili audumishe utajiri wako hataki wewe uonee watu. Ndio maana anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kitendo cha kumkumbuka Mungu tu, hutomuonea mtu, hutomdhulumu mtu, hutomfanyia mtu vitu vibaya. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya njia ambayo tulikuwa tunasema kwa nini watu wengi hawadumu katika utajiri. Sababu nyingine inayowafanya watu wengi wasidumu katika utajiri, sababu mojawapo inayowafanya watu wengi wasidumu katika utajiri ni kujisahau pindi Mungu anapowabariki. Usisahau ulipotoka, usisahau familia yako. Moja ya jambo muhimu sana kwa watu wanaofilisika huwa wanasahau familia zao. Usisahau familia yako. Unaanza kumpiga mke wako, unaanza kumdharau mke wako. Mungu amekupa tu gari bro, tayari mke wako hafai. Mungu amekupa kampuni tu, tayari mke wako hafai. Watoto na yani you don't care, uko tayari watoto wasambaratike, uchukue kibinti kidogo, ufiki mbali. Otherwise utakufa kibudu au utafilisika au magonjwa yatakuandama usiku na mchana, kwa sababu Mungu hatambui mafanikio yako kama wewe. Mungu anatambua hayo ni mafanikio yenu nyinyi. Naitwa IPM. Naamini kuna kitu umejifunza cha maana. Season hii inaendelea, endelea kufuatilia IPM TV, yako madini hapa ya kutosha. God bless you.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.